Toa, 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 toa.
Karibu.
Oya, sasa sikieni. Tafuta vyupa vya konyagi. Si mnazijua chupa za konyagi zinakuwa na mfuniko wenye screw kama unaweza ukafunga hivi. Sijui mnaelewa?
Ehe.
Ehe, tafuta petroli, tafuta na vyupa vya kawaida hivi kama vya Kestolite, Serengeti, vile vyupa viponde ponde, ile usiviponde vikawa unga kabisa, ni viponde ponde tu vipande tudogo tudogo. Ehe, tumbukiza kwenye hiyo chupa ya konyagi. Alafu chukua misumari midogo midogo ile, kama mnaijua ile misumari midogo kuliko yote ile, tumbukiza mle kadhaa. Alafu chukua viwembe, viwembe kama unaweza ukanunua viwembe pia, vikate upande upande, tumbukiza mle. Alafu pia chukua nini? Chukua sindano. Chukua sindano za mkono. Kama una uwezo wa kununua pia, nunua sindano za mkono mle, tumbukiza mle hata 10. Alafu chukua kiberiti, njiti zote za kiberiti, kiberiti kizima tumbukiza mle. Alafu chukua petroli mwaga mle. Alafu funga hiyo chupa ifunge vizuri na ule mfuniko wa konyagi, ule chupa cha konyagi ifunge vizuri, ukaze. Hiyo inatakiwa mfanye test kabla hamjaenda kwenye tukio. Alafu hilo chupa lirushe, hakikisha litakapoenda kuanguka livunjike. Bonge la bomu. Msumari ule ukiruka kikukuta jicho imeenda. Vile vyupa vile vya vyupa vile ulivyo bonda bonda vikikuta mtu vinatoboa toboa hata tumboni humo vinaingia. Viwembe vile vinaingia, vinazama hata kwenye makende vinaingia. Sijui mnanielewa washikaji zangu. Mimi siogopi kima yeyote. Hawezi wakatuua alafu sisi tukaenda tunacheza cheza nao eti tunashika shika makalio. Yaani tukija raundi hii tukija tunakuja kama maninja. Ambushi narudi. Tunakuja kama mapepo. Tunakuja kama mapepo. Tunakuja ambush tukukute. Polisi wa CCM tukukute. Hatukubakishi. Hatutakubakisha. Hatutakubakisha kwa mama yake. Hatubakishi kima yeyote. Kwa hiyo mfanyeni majaribio kwanza kabla mjaingia nani. Yaani hakikisha umefanya nilivyokuelekeza hivyo. Hiyo chupa kabla hujairusha itikise. Tikisa alafu irushe, hakikisha inapoenda kuanguka ipasuke. Wanangu, zile njiti zinaenda kuwasha moto. Zile njiti pale unapoitikisa vile, zile njiti zinasuguana. Kwa hiyo unapolirusha tayari ushazitikisa zimesuguana zile njiti. Na matakataka yote yaliyoko mle na petroli vimesuguana. Utakaporusha kule, yani wewe unaenda kutengeneza tu moto automatic. Yani unaenda kupiga moto linaruka. Lisipokupata na moto, zitakukuta zile misumari, itakuchoma choma ile misumari, zile nini zile zitakurukia, zitakuchoma choma zile sindano za mkono, vile vyupa vitakuchana chana mapumbu. Yani hubaki salama, kiujumla hutabaki salama.
Tanzania.
Utasahau hata bunduki umeiacha wapi.
Tanzania. Tanzania.
Asante. Yes.
Tanzania. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Samani kidogo, samani, samani ndugu yangu, samani, samee bure. Hapo nataka nimjibu Tanzania kabla hajashuka. Tanzania mimi ya koko nimeipitisha. Sasa ngoja mimi unielewe hapo afu usiipinge. Unajua kwa nini nilisema mavi? Mimi nimekutana na adui chochoroni au poko hapo yale mavi namwagia kumtoa wenge. Nikishamtoa wenge anavyohangaika kufuta yale mavi, nimeshampitiza beto zamani. Kwa hiyo siwezi kukutana naye ile kwa ana kwa ana nikashindilia tu, oh, kisu kinakuja. Lazima nimpe wenge, nimpe chenga chenga za macho. Tupia mavi usoni. Anahangaika kashashusha bunduki yake, anahangaika kujisokotoa usoni, nini hichi? Shashindilia kisu, kashafia mbele. Unaona? Yaani mavi ni silaha mbadala ya kumtoa wenge. Alafu nachokifanya ndo nakimaliza hapo chochoroni. Na hisi umenielewa.
Bomu la pili, sawa, naipitisha. Bomu la pili ambalo ila lenyewe sijui lenyewe aliui.
Hii ni pilipili, hili ni bomu la pilipili. Sisi tuko barabarani tunaandamana, majitu mengine yako ndani yamelala yanapigana show. Hii ni ya pilipili, weka kwenye chupa, iwashe. Washa moto mle, iwashe moto, alafu rusha ndani mle walimolala. We madirisha ya uswahilini mnayajua, mengi yametoboka toboka. Rusha lile lipilipili likienda likipasuka kule, watakohoa, watatoka ndani, wataandamana, watakiwa staki. Hiyo pilipili pia ukiirusha hata kwenye magari ya polisi yatakohoa. Ikiwezekana hiyo pilipili unaweza ukatembea nayo ya maji, ukikutana polisi tumulia kwenye uso. Oya, bomu la tatu. Mimi nawapa mbinu kwa babake, si wabakishi. Bomu la tatu, chukua chupa hicho hicho cha petroli, weka petroli yako ya kutosha, isijae sana, ifike katikati kwenye chupa cha konyagi. Alafu chukua mfuniko ule utoboe, ule mfuniko utoboe, ingiza utambi. Mnajijua hivi vitambaa vilaini vilaini ambavyo ni vya muundo wa pamba, itumbukize mle. Ukisha itumbukiza mle, unapotaka kurusha hilo bomu, iwashe, washe ule utambi. Ukirusha ule utambi unaenda, kwa sababu kile kitambaa kisharoana petroli, hakitazimika. Ukirusha hilo bomu, hata kama ni hatua 30 mbele, likifika kule ni bonge la bomu, bonge la bomu. Likikutana, likipasukia kwenye kioo cha mbele cha gari ya polisi, inalipuka automatic gari nzima. Dada yangu Arusha, mimi nataka ukaue, yaani usibakishe takataka, nataka ukaue. Na wote mlioko hapa, hizi mbwa zife. Hawawezi kutuulia ndugu zetu, wanatoa mpaka ubongo ndugu zetu, tuende kuwapapasa. Yaani kwa muda huu tukitoka tena barabarani, tutahakikisha tunaacha mafuvu, tutaacha mafuvu. Yaani ni kibiriti moto mabomu, kibiriti moto mabomu, kibiriti moto mabomu, kuba babake tunaanza upya.
Usisahau tindikali, usisahau tindikali, tindikali usisahau.
Tutaelewana, tutaelewana tu, tutaelewana tu kwa mama zenu. Alafu target ya pili, chukueni vibao. Oya, nawatengenezea hapa ramani, maana mimi nimekuta hapa mmepoa. Chukueni mbao, mbao nyembamba hizi. Chukueni ile misumari mikubwa ya kofia ile yenye kofia ile ya kupigilia mabati. Igongereeni kwenye hizo mbao. Gongelea vizuri kwenye hiyo mbao, hakikisha msumari umetokea huku, umesimama hivi wima. Halafu zile mbao mnategea pale, mnaona magari ya polisi yanapita, mnaziweka barabarani. Yaani likishafika pale likikanyaga tu ni pancha. Sijui mnanielewa? Ni pancha. Ikishapata pancha, kipindi wanahangaika, rusha chupa ya petroli pale. Gari linalipuka na takataka zile zote zinalipuka, wanakimbia pale, wengine wanakufa, wanaacha silaha. Mnaenda mnajichukulia silaha kirahisi. Mnaanza kutembea nao sasa za vitu, za vichwa. Yaani ni rahisi sana hao mbwa kuwatoa nchini. Sisi ni wengi, tuko milioni 70, wao hata milioni 2 hawafiki. Huyu hapa anakuja mbinu ya mshale. Pia mshale ni mzuri. Mshale ni mzuri. Tena ikiwezekana mshale huo utumieni kuvalisha nani hili. Huo mshale, chukua huo mshale, ufunge kitambaa cha petroli, chovya chovya kwenye petroli uchome. Alafu mshale ulengeshe kwenye transformer. Babake zaidi ya mitaa mitatu haitapata umeme, ni giza. Wewe nawafundisha umafia huo kwa babake, nawafundisha umafia huo kwa babake, tubakishi. Oye,
Ngoja nikujazie kwenye mshale.
narudi.
Chukua sumu ya nyoka, paka kwenye kile kichwa cha mshale. Ukienda kumchoma anakufa kama vile mdudu, taratibu. Ongezea hapo. Yuko wapi tena? Kaenda wapi huyo?
Ngoja niwape mbinu. Sikia kwanza. Hebu kuja kwanza nikuonyeshe kitu kimoja. Kuna issue moja nataka nizungumzie. Sema sitaizungumzia kumaliza. Nitapita juu kwa juu. Ukija Discord utapata mafunzo fulani kwa vijana ambao tunataka tukomboe issue. Discord kule kuna mafunzo mazuri. Haya mafunzo kwa Mtanzania aliyosema ni mazuri. Ila Kuna ambayo hiyo ambayo unafika sehemu labda kuna jengo unataka kuliangusha, unachimba. Wangapi wanajuaga jinsi ya kutega mabomu ya nanili ya kunani samaki, ya kuvua samaki? Wangapi wanajua? Najua wengi huwa hamjui. Sasa yale mabomu sasa sio ya kuzungumzia humu. Maana yake wale wataanza kuleta wataanza kupiga kelele hapa. Sasa ile ndo mbinu ya kutumia yale mabomu ya kutegeshea, yale yanachanganywa na petroli. Ile kuna kitu fulani unachukua unachanganya na petroli papa, afu unaenda sehemu unaifukia, afu unakaa mbali, sikilizia mziki wake huko. Yaani unafika tu kwenye jengo unachimba unaacha hapo. Ukishamaliza kwa hiyo Discord kule sawa, njoo Discord kule utaelewa. Ukija Discord kule tutafundisha vitu vingi sana. Yaani kule kuna watu wanapikwa, wanaiva, alafu tunawapakua. Alafu uone kama CCM watabaki madarakani. Kwa hivyo tuko 228 ndugu zanguni. Kama una Discord kuna vitu vingi unapoteza sana, unakuwa hujui, kuna mbinu nyingi unakuwa uzifahamu. Njoni Discord Tanzania na tutoe mbinu hapo. Hizo nyingine ni za hatari Tanzania. Huwezi ukaropoka hapa hivi. Hizo nyingine hazifai kuongelea. Kwa hiyo tunaomba Discord huku ili mkija kule Discord tupambane, tupate mipango. Ila nimedokezea tu kwamba kwa watu ambao wanajua jinsi ya kutega mabomu ya samaki, yale ya kuvunja mwamba yanaua mpaka mayai yake, njoo kule, tutaongelea kule. Tutaongelea kule, alafu tutakupa elimu ya kujua jinsi ya kuenda na CCM sambamba. Tutakula nao sani moja. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. CCM tushaamua kuyavaa. Wawe na uhakika tumeyavaa. Tutakusanya kila mbinu na kila elimu ya dunia hii tutajifunza. Iwe ni kwa mvua, iwe ni kwa jua, tuko nao mpaka waache hili taifa. Ulianza kabla tarehe 29 na tunadili nao na hatuwezi kuwaacha hata kipande kimoja. Kwa hivyo kwa mje Discord kule tujadiliane na tupeane mbinu. Mimi sina mengi, lakini tu nataka nizungumzie habari ya hizo mbinu. Hizo mbinu ni nzuri na tunataka tujifunze namna kukata ya majengo. Yaani ukifika hata pale TAKUKURU pale au pale nani Clock Tower pale, ukitaka kuikata ile Clock Tower unaikata, unafukia tu kitu chini, afu baada ya dakika chache unasikia tu shwa limedondoka. Ukisema bwana TCRA ya pale Ubungo nataka nikaishushe, unafika tu pale unachinja pale, unachimba tu shimo lako dogo popo, alafu unatumbukiza kichwa kidude chini shop, alafu unakimbia mbali. Kaa mbali, sikilizia mziki wake hapo chini, walete kati, yani litashuka kama vile maji shwa. Kwa hivyo hatuwatishi CCM. Tunajaribu kuonyesha kwamba hili taifa ni la wapambanaji na tutaendelea kujifunza mbinu ambazo ni hatari zaidi, kama jinsi mlivyoagiza makontena silaha, kama jinsi mlivyoagiza makontena silaha ya kuja kuua ndugu zetu tarehe 29, ndivyo tunavyojifunza namna ya kulipa kisasi. Kwa hivyo njoni Discord kule, elimu ni kubwa. Discord pale tafuta Mwangaza, mtafute Aluta, mtafute Maboi, atakuingiza pale. Acha na Discord hizi za kina Uchwara hizi ambazo unaingia kule hamna kitu. Tafuta Discord ya Mwangaza Hubi. Njoo pale utakutana na wanaume ambao wanaipeleka CCM ndaki ndaki, yani hawavai nguo. Wanatoka nyumbani kwao hata mafuta wajipakae, hata nywele hawachani.
Tutakutana kule, wanafanya CCM hawalali. Njoo Discord pale. Nataka niwahakikishie CCM haina muda mrefu. Tutaivunja miguu na mifupa yake tutaivunja vipande vipande. Kwa hivyo uone sema umepiga uzuri mmoja, sio kwamba napiga kampeni ya Discord ndugu. Labda nikwambie tu. Discord kule uwezo ukasema eti nitumie gift. Njoo tutap. Kule hakuna mtu anayelipwa. Discord huwezi kuisikia Iran, wala huwezi kuisikia China, wala huwezi kuisikia Japan. Wameifungia. Na adhabu yake ukikutwa na Discord Iran ni kunyongwa mpaka kufa. Wanaita ni mtandao wa kihaini. Sasa wewe ambao una elimu unasema kwamba napiga kampeni ya Discord. Kwani Discord ukija kwenye Discord unakuja kutaptap? Usiforce nikupe mbinu hapa. Njoo Discord kule kijana. Unakuwa kama mimi nataka hata niwaambie neno baya lakini Mungu awasamee sana. Kwa hivyo
C6
Discord pale
C6 nikujazie kidogo kidogo hapo ndugu yangu.
ndio.
Kuna mbinu ambazo kama mbili hivi ambazo ni hizo ni mbinu za international, afu ni mbinu fulani hivi za kibabe. Cha kwanza ni kutafuta zile chupa za champagne ambazo vizibo vimetumbukia ndani, sio vile vizibo ambavyo vimetoka nje, vizibo vimetumbukia ndani. Vile vizibo kuna staili ya kuvitoa ambavyo vinakuwa ni kama vijiraba, kama vijiti hivi. Zikipatikana chupa 12 vile vizibo vinakuwa vinatoka.
Ehe.
Kwa hiyo mule ukijaza petroli lita moja moja, alafu unakuja unashindilia vile vizibo pap, yani vinakuwa vinabana, ile petroli haiwezi kutoka hata kidogo. Alafu kinatafutwa kitambaa kinaroeshwa na mafuta ya taa, kwa sababu hizo karoesha kwa petroli. Petroli ipo kasi sana kwenye kuwaka, inaweza kukulipukia wewe mwenyewe. Unaroesha na mafuta ya taa, afu unazungushiwa katika ule mdomo ile raba ya juu. Kwa hiyo kitendo cha kuwasha ndio kitendo cha kutake action ya kulipua. Kwa hiyo ikifika tu katika point lazima yani kama mko watatu mnaruhusiana action, tunaamsha, zinapigwa zile zote kwa wakati mmoja. Kama ni katika mwendo kasi, huo mlipuko wake sio wa nchi hii, lakini kitendo hicho cha kulipua lazima watu wajipange. Alkadhalika, naamini kuna majengo mabovu yanavunjwa sasa hivi. Katika majengo mabovu, mkiwaalika watu wawili, ni bebe tubebeeni hivi vifusi, kwa sababu hizi barabara yetu ya Morogoro Road kuna za kutoka na za kuingia, ambazo zinaingia kwenda Ubungo na zinatoka kwenda Kariakoo. Kimfano labda una block kuanzia mataa ya Shekilango au mataa ya wapi hapa panaitwa Big Plaza, na maana likimwaga lori moja hapa afu lingine linakuja kumwaga mataa ya Magomeni, na maana hapa hizi mwendo kasi za kuanzia hapa zote hizi hazifanyi kazi, na maana hakuna gari inayoingia sababu vifusi vimesha block. Kwa maana sasa hizi sehemu ambazo zimesha blokiwa sasa ndio zilikuwa zitembee chupa za petroli za champagne, tandika kweli kweli. Na maana hata kama hao watu mnawapanga malori, mwambie mnapeleka wapi hii mizigo. Na maana ukifika kwenye pendo unaambia mwaga hapa, mwaga.